Nakuonea kiu kuliko ayala aoneavyo maji jangwani, kama babu angojavyo asubuhi, nafsi yangu Bwana yakungojea. Watu wakutamani sababu ya pesa, wengine wakutamani juu ya mali. Mimi nakutamani wewe ni Mungu. Watu wakutamani sababu ya pesa, wengine wakutamani juu ya mali. Mimi nakutamani wewe ni Mungu.
Nakuonea kiu Baba yangu
Nakuonea kiu kuliko ayala aoneavyo maji jangwani, kama babu angojavyo asubuhi, nafsi yangu Bwana yakungojea.
kuliko ayala, nakuonea kiu kuliko bawabu yakungojea we
Nakuonea kiu kuliko ayala aoneavyo maji jangwani, kama babu angojavyo asubuhi, nafsi yangu Bwana yakungojea.
kuliko ayala, maji ya jangwani asubuhi we, nafsi yangu ya kungojea, nafsi yangu ya kungojea Baba.
Fungua nami kwenye kitabu cha Samueli wa pili mlango wake wa 24 na utabarikiwa sana na Mungu. Biblia inasema hivi: hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Biblia inasema, basi mfalme akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, ukawahesabu watu, nipate kujua jumla yao, jumla ya hao wote watu. Tatu inasema, naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu hesabu yao ikiwa yoyote mara 100, tena macho ya Bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili lilimpendeza Bwana wangu mfalme? Ile inasema, lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedari wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedari wa majeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Tano inasema, wakavuka Yordani wakapiga kambi huko Aroeri upande wa kuume wa mji ulioko kati ya bonde la Gadi na mpaka Yazeri. Kisha wakaja Gileadi na nchi ya Wahiti huko Kadeshi. Kisha wakaja Dani, na kutoka Dani wakazunguka mpaka Sidoni. Wakaja Gomeni kwa Tiro na kwa mji yoyote ya Wahivi na Wakanani. Tena wakatoka kusini kwa Yuda huko Beersheba. Nane inasema, nao walipokwisha kuzunguka nchi yote wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Naye Yoabu akatolea mfalme jumla ya hesabu ya watu. Nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000 na Wayuda walikuwa watu 500,000. 10 nasema, ndipo moyo wa Daudi ukashoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyofanya, lakini sasa Bwana, nakusihi uondoe bali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. 11. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema. 12. Nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja, nitakutendea hili. 13. Basi Gadi akaendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbizwe mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 Tauni katika nchi yote. Fanya shauri sasa ufikiri, ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mikononi mwa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. 15 nasema basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamuriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akaghairi katika mabaya. Akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha, sasa uegeze mkono wako, uregeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana aliyekuwa karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. 17 inasema Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi nilikosa, ni mimi niliyekosa, si ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. 18 Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwenda wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. 19 Basi Daudi akakwenda sawasawa na neno la Gadi kwa Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na kumusihi wake wakimjia. Arauna akatoka akamsujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. 21 Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amenijia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki, ninunue kwako kiwanja hiki ili mjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. 22 nasema Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na kitwae atolee yaliyo mema machoni make. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo za kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. 23 inasema vitu hivi vyote, ewe mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na kukubali. 24 inasema lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizogharimia. Hivyo Daudi akainua macho hicho kiwanja, akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe wa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Haleluya. Nataka nilete ujumbe wa Bwana asubuhi ya leo, na najua kwamba Mwenyezi Mungu atakubariki na Mwenyezi Mungu atakutenda mambo mema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka niongee kuhusu ghadhabu ya Mungu. Nataka niongee kuhusu ghadhabu ya Mungu, kwa sababu ghadhabu ya Mungu ikishuka hufanya watu waashwe wakiwa desperate. Bwana Yesu apewe sifa. Ghadhabu ya Mungu ikishuka inafanya watu wapitie kwa frustrations. Lakini ainuliwe Jehova, kwa sababu kwa wale wanajua wamekosea na wanaenda tena mbele za Mwenyezi Mungu, wanatoka kwa njia zao mbaya na wanatubu kile walikuwa wamefanya. Mwenyezi Mungu ni wa rehema na neema, anakuondolea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu si kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ukimkosea leo ataishi kukumbuka kile ulimfanyia, na inawezekana aishi kukukumbusha kile ambacho ulimfanyia siku moja. Lakini Mwenyezi Mungu, ukienda mbele za Mwenyezi Mungu na uweze kuinama na upige magoti mbele za Mwenyezi Mungu, mwambie kwamba nimetambua ya kwamba mimi ni muasi, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, nimetambua mimi ya kwamba nimekukosea kwa njia moja ama ingine. Mwenyezi Mungu anakujaga na anaondoa hiyo kitu. Tena kuna mahali Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa yule ambaye kosa lake limefunikwa, ambao halitakuja kukumbukwa tena. Bwana Yesu ainuliwe sana, na naamini ya kwamba wewe ni mmoja wao. Biblia inasema ya kwamba kisirani ilikuja kwa Daudi Na wakati ambapo kisirani ilikuja kwa Daudi usiku mmoja, akiamkia asubuhi akasikia ndani yake ya kwamba Waisraeli wanastahili kupelekwa ama wanastahili kuingia census ama wakuje wahesabiwe wana wa Israeli. Akafikiria kwa mawazo yake, ujue ya kwamba namba ya Israeli haikuwa inahesabiwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Kwa sababu ukihesabu mwishowe ukirutoanisha kwenye kitabu cha Revelation na kujaga 144,000 na unasikia hawa watu wanakuwa wengi sana. Lakini Biblia inasema hivi, kisirani moja ikaingia kwa mfalme Daudi, akafikiria jinsi atakapoenda kuenda kuhesabu wana wa Israeli na watu wa Yuda, wakaenda kuhesabiwa. Na akatoa amri kwa majemedari, akatoa amri kwa mkubwa mmoja alikuwa anaitwa Yoabu, akamwambia nenda kwa nchi mzima ya Israeli na Yuda, muende mniletee orodha ya watu ni wangapi, tumefika namba ngapi sisi wa Israeli, watu wa Yuda ni wangapi. Naye Yoabu akashikana na majemedari wale walikuwa wakubwa sana, ingawa Yoabu alikuwa anajua ya kwamba kuhesabu wa Israeli ni makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Yoabu alijua hapa kuna kitu inakuja kutokezea kutoka kwa Mungu, kwa sababu namba ya Israeli haikuwa inahesabiwa. Lakini Yoabu akaenda akauliza mfalme, kwa nini mfalme umefikiria kuhesabu wana wa Israeli? Lile jambo likagandamiza mfalme Daudi sana. Akamwambia Yoabu, kwa sababu yeye alikuwa na madaraka, alikuwa mfalme, nimekupatia kazi na uifanye, enda katikati na uende mwisho na mwisho wa nchi ya Israeli na Yuda, uende muletee hesabu ya watu wamefika watu wangapi. Biblia inasema ya kwamba Yoabu akashika majemedari wale walikuwa wakubwa, wale watu walikuwa na sheho, akawaambia washeni, twende sasa, tuende mtu aende kwa kila kambi, tuende tukitangazia watu waweze kuhesabiwa. Yoabu akazunguka nchi kwa muda wa miezi 9 na siku 20 wakihesabu watu wa Yuda na watu wa Yerusalemu. Na ripoti after 9 months 20 days ikarudi kwa mfalme Daudi ya kwamba hawa ndio orodha ya watu tuko na wao. Wale watu wanaweza kuenda kwa vita, tuko na watu ambao wanaweza kuinua mapanga, wale watu wanaweza kuvuta mikuki, wale watu wanaweza pigana vita. Kwa Israeli wamefika 800,000 na kwa watu wa Yuda wako watu 500,000 wale wanaweza kuenda kwa vita. Na nisikwambie watu wote, nakwambia wanajeshi wale ambao walikuwa kwa hizo kabila mbili. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Ghadhabu ya Mungu ikashuka. Mungu akaangalia, Mungu aligojea. Nilikwambia Mungu hanaga haraka. Wanadamu ndio wanakuwaga na haraka, lakini Mungu hanaga haraka. Mungu akagojea Yoabu na watu wale wengine wazunguke katika nchi ya Israeli na Yuda kwa muda wa siku, kwa muda wa miezi 9 na siku 20. Mungu haongei, Mungu haongeleshei hata nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaangalia wakizunguka wakifanya hiyo census, wakakuja wakaleta hesabu kwa mfalme Daudi. Walipoondoka usiku ule, Mwenyezi Mungu akatokezea nabii, akaangalia ni nabii mgani aliye karibu na Daudi. Akakuta kuna mtu alikuwa anaitwa Gadi. Akaenda akamwambia Gadi hivi, enda umwambie mfalme Daudi amenifanya mambo mabaya na amefanya kitu kibaya sana kwa sababu ya kuenda kuchukua orodha ya watu wale wako Israeli na Yuda. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na umwambie kuna mambo matatu mimi nataka achague moja lile ambacho nitafanya kwa maisha yao kwa sababu amenikosea. Wacha nikwambie, kuna mtu anaweza shikwa na kisirani mtu mmoja, watu wengi wapitia sana kwa shida. Kuna mtu mmoja anaweza jua na kisirani ya shetani afanye watu wengi sana waangamie. Kuna mtu anaweza jua na pepo fulani kwa maisha yake aelekeze watu kwa shimo akiona ya kwamba ako sawa sawa. Mfalme aliona ya kwamba ako sawa sawa, na hata mashauri ya mtu anaitwa Yoabu hakuyasikiliza kwa sababu alikumbushwa ya kwamba kuhesabu wana wa Israeli na Yuda ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Akaburumaniwa kwa nabii Gadi. Gadi akaambiwa na Mungu, enda umwambie hivi, achague kile atachagua kitu kimoja kwa sababu amenikosea, na hicho atakapochagua hicho ndicho kitakachokuja kwa nchi ya Israeli na Yuda. Akaambiwa uchague njaa, kitu ya kwanza ikuje katikati yenu. Kitu ya pili, uchague kukimbizwa na maadui zako kwa muda wa miezi 3. Yaani hakuna Unakimbizwa na maadui zako. Ujue ukisikia Mungu akisema hivyo, ukienda vitani utashindwa, ukienda vitani utapigwa. Akaambiwa ya pili ni uchague, aidha ukimbizwe na maadui kwa muda wa miezi mitatu, day and night, ama ya tatu akaambiwa achague kama Mungu akuje alete tauni mahali pale. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Lakini ya tatu ndio Daudi alichagua. Hii ya kuadhibiwa na Mungu ndiye alichagua, kwa sababu alisema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wa rehema na neema. Daudi akasema sitaki njaa, sitaki tukimbizwe na maadui, na sitaki, afadhali niende niadhibiwe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu amejaa rehema na amejaa neema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo, kwa sababu yeye Daudi ni lile amechagua, usiku ule Mungu akaashiria tauni ama ugonjwa kama ule ambao uko saa hii, akaashiria ugonjwa usiku ule. Biblia inasema kwa muda tu wa siku tatu watu walikuwa wametapakaa Israeli na Yuda, kwa sababu namba ile ambayo tunasema ya corona inaua watu hapa ni chanjo. Kule Israeli watu walikuwa wanakufa, ikasemekana kwa muda wa siku tatu watu walikuwa wamekufa 70,000 kwa mji wa kule Israeli na kwa mji ule wa kule Yuda. Watu wakakufa kwa sababu ya Daudi. Wakati Daudi aliangalia hivi, akaenda mbele za Mwenyezi Mungu, akaanza kulilia Mungu akimwambia hivi, si ni mimi nilikosea, kwa nini unaadhibu Waisraeli na watu wa Yuda? Lakini makosa ilikuwa yangu, kwa nini usiniadhibu mimi na nyumba yangu? Akaanza kuomboleza mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kuleta kichapo kwake na kwa nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tayari akienda mbele za Mwenyezi Mungu, watu walikuwa wamekufa 70,000. Watu walikuwa wameisha, kwa sababu Mungu ameashiria ugonjwa juu yao. Wakati Daudi alikuja na akapiga magoti mbele za Mwenyezi Mungu, sauti nyingine nilikwambia siku moja hapa, maombi inabadilishaga mambo yote, aidha mabaya ama mazuri inaweza kuibadilisha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hapa, Daudi akaenda mbele za Mwenyezi Mungu akapiga magoti tena, akamwambia ni mimi, sio wana wa Israeli, sio watu wa Israeli walifanya makosa, sio hao watu wanakufa walifanya makosa. Naomba uniadhibu mimi na uniadhibu na nyumba yangu kuliko uadhibu wana wa Israeli. Naye wacha nikwambie, Mungu hakai kama mwanadamu, kwa sababu ingekuwa mwanadamu angepeleka vita kwa nyumba ya Daudi. Lakini wakati Daudi alipiga magoti mbele za Mwenyezi Mungu, ile sauti tena ilikuja kwa Gadi. Mungu akakutokezea nabii wake anaitwa Gadi, akamwambia hivi, enda kwa mfalme Daudi umwambie hivi, aende mpaka kwa kiwanja cha Arauna, aende akaniinulie dhabihu. Akiinulia dhabihu kwa hiyo kiwanja, hii tauni, hii ugonjwa mnaona utafika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwenyezi Mungu ni wa rehema na neema. Sema rehema na neema. Tauga Ngai ndahana mũndũ wa thĩ. Sema Mungu si kama mwanadamu, yeye anasamehe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Daudi akaongeleshwa na Mungu na Gadi. Nabii wa Bwana akakuja akamwambia Daudi, Mwenyezi Mungu ameongea na mimi na akaniambia utoke hapa uende mpaka kwa kiwanja cha Arauna, uende ununue hiyo shamba, ununue ng'ombe, uitishe vitu za kutoa sadaka mbele za Mwenyezi Mungu, uinue Mungu madhabahu. Ukishainulia Mungu madhabahu, hii magonjwa ambayo iko kwa nchi ya Israeli na Yuda itasimama na rehema ya Bwana itaonekana katika Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikiliza nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Niliangalia hadithi hii ya Daudi, nikaona watu wengi sana ambao wanalia kwa sababu ya Daudi. Kuna watu walikuwa wanaomboleza mabibi zao, wengine watoto wao, wengine mababa zao. Lakini wacha nikwambie, ni kisirani kilikuwa kwa mfalme. Bwana Yesu ainuliwe sana. Inawezekana tupitie kwa mashida mengi sana kwa sababu hatujajua siri ya ufalme wa Mungu. Tuinuliwe madhabahu ya Mungu kwa maisha yetu na kwa nchi yetu, mambo inayotusonga. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu Mungu aliongea na mtu anaitwa Daudi, akamwambia enda kwa Arauna, hata kama ni mtu hana jina.
Hata kama na hakuambiwa aende akafanyie ikulu, hakuambiwa aende akafanyie kwa shamba lake. Mungu alitafuta mtu mmoja ambaye hana jina, akamwambia nimekutuma mpaka huko, nimekutuma uende kuinulia dhabihu. Ukiinua hiyo dhabihu mbele zangu, nisikie hiyo moshi, nisikie hiyo utamu wa hiyo moshi wa hiyo dhabihu, hiyo tauni iko kwa nchi ya Israeli na Yuda itasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Semeni tauni isimame. Semeni magonjwa yakasimame. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana sana ya kwamba kuna mambo tunatupitia kwa dunia hii, na wacha nikwambia, inawezekana hii mashida haiko na watu wengi wale walifanya tuingie kwa hii shida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sio ya kwamba Mungu hakuwa anajua kuna Waisraeli walikuwa wanamwabudu. Sio ya kwamba Mungu hakuwa anajua kwa Yuda kuna watu wanayemwabudu kwa roho na kweli. Kuna watu walikuwa wanajuana na Mungu Yuda. Kuna watu walikuwa wanajuana na Mungu Israeli. Lakini kupitia kwa mtu mmoja anaitwa Daudi, watu wanakufa maelfu na maelfu wanalia kwa sababu ya Daudi. Lakini ainuliwe Bwana wa majeshi. Wakati Daudi aliongeleshwa na Mungu kupitia kwa nabii wake Gadi, akaenda akatolea Mungu sacrifice kule kwa Arauna. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujue kwa sababu ya mfalme anaogopewa na anapewa heshima. Wakati alifika kwa shamba la Arauna, Arauna alipomuona alienda akapiga magoti mbele zake. Akamuuliza, mfalme, umekuja aje? Kwa sababu huku kwangu unajua si kuna mahali kunaweza tembelewa na mfalme ushindwe amekuja kufanya nini. Daudi akamwambia, hapana, nimekuja kutolea Mungu, nimekuja uniuzie hii shamba yako niweze kutolea Mungu dhabihu kwa sababu ya Israeli na Yuda. Arauna kwa sababu ya kuogopa akamwambia hivi ya kwamba hapana mfalme, mimi nimekupatia kiwanja, nimekupatia ng'ombe, nimekupatia hata vitu za kupulizia. Enda ufanyie Mungu madhabahu, enda uinulie Mungu madhabahu na ufanye kile kinakupendeza. Lakini Daudi akaongea pale mwisho akamwambia Arauna hivi ya kwamba siwezi nikatolea Mungu dhabihu isipo na gharama. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Siwezi nikatolea Mungu dhabihu isiyo na gharama. Kuna watu nataka kuongea na wao kwa maisha yenu. Nikuongeleshe kwa maisha yako, uasesi maisha yako leo. Uangalie kile kinaendeleaga sana kwa maisha yako. Inawezekana haujawahi jua siri ya kuinua dhabihu mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo yale mnapitia kwa nyumba yenu ni mambo yanafanana. Kuna jambo linapitia kwa brother zako na sister zako zinafanana, na hamjawahi fika kiwango ya kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Muangalie, muambie Bwana, hapana, hii tumekataa kupitia kwa shida kama hii. Nimekuja kuinulia Mungu wangu dhabihu, ndio hii shida ikaweze kutoka. Kwa nyumba yetu kuna ugonjwa unafanyaga watu wakufe every year. After miaka 2 kuna mtu anakufa. Tumekuja mbele za Mwenyezi Mungu tumuinulie dhabihu, ndio hii kifo ikaweze kusimama. Tukiingia kwa dua kwa nyumba zetu, dua zetu huwa zinasabaratishwa na shetani. Hatujawahi fika kwa kiwango kama hii. Tuambie Mwenyezi Mungu, tumeshokeshwa na hii hali, tumeshokeshwa na hii maisha tunaishi, tumeshokeshwa na hii aibu tunakaa, tumekoseshwa na hizi roho za madeni. Tumekuja mbele zako Jehova tukuinulie dhabihu, na tunajua tukiinua dhabihu mbele zako kile kinatupiga lazima kitasimama. Kuna mambo mengine, sikia nikwambie hapa, kuna mambo mengine lazima ufike to the point ya kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kupeleka. Kuna mambo utaombewa na Mungu atimize. Kuna mambo utaombewa na Mungu aonekane kwa maisha yako. Na kuna mambo ingine itabidi mpaka wakati utakapofika uchukue hatua ya imani ya kwenda kumuinulia Mungu dhabihu kwa maisha yako, useme hii kitu. Na acha nikwambie hivi, nimetazama watu wanafanya ndoa za kanisa mzuri sana. Watu wanabebwa na maprado na ma V8. Watu ambao wanatupikia mishele tunakula mpaka ng'ombe. Lakini hata kama watafanya hii harusi, kwao kuna kitu inasemaga hakuna mtu atakaa na ndoa. Kwa hivyo siku moja ya masiku, hata kama hii ndoa ilikuwa imetumia milioni 1, lazima itakuja kuvunjika. Shetani ashindwe. Nimeangalia watu wengi sana waliyebarikiwa na Mwenyezi Mungu na wakainuka sana, lakini kwa nyumba zao wanasemaga hivi, kuna madhabahu inaongea kwao, inasema hata kama umeinuka ujue ya kwamba lazima siku moja utaanguka. Hata ukipata gari siku moja lazima utakuwa Maskini, hata kama ukipata kazi mzuri, ukumbuke siku moja lazima utarudi gishagi kwenu ukiwa umefilisika. Kuna watu naongea na wao siku ya leo, niwaambie hivi, kuna suluhisho. Ukiona maombi ile umeombea imekataa, inulia Mungu dhabihu kwa maisha yako. It is possible with the sacrifice of God. Bwana Yesu apewe sifa. It is possible. Hiyo kitu unaona kwa maisha yako, sikiliza nikwambie hivi, Mungu hakumwambia Daudi enda ukaombe. Haleluya. Hebu sikia hapa. Unaweza kuishi mahali pamoja miaka mingi sana na mashida ya miaka yote, mahali pamoja kwa stendi moja. Wale wako nyuma yako wanakuja wanakupita, wale wako nyuma yako wanakuja wanakupita. Kuna watu we unasaidia mtu, unampatia 2,000, ukimpatia anaenda anabarikiwa, wewe unabaki kwa ile stage. Na najua kuna watu wengi sana wamesaidia watu wakaenda mbele, lakini wale watu hawezi wakakukumbuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu inaongeaga kinyume na maisha yako. Nimekuja kukuongelesha nikuambie hivi siku ya leo ya kwamba toka kwa hiyo point. Gadi anaambiwa na Mungu, mwambie mfalme Daudi, hapa lazima aniinulie sacrifice, ndio tauni iweze kuondoka, ndio ugonjwa uweze kuondoka. Wakati Daudi alienda akainua mbele ya Mwenyezi Mungu ile dhabihu mzuri sana aliyeinuliwa Mwenyezi Mungu, usiku ule ugonjwa ukakauka. Hata wale wote walikuwa affected na ule ugonjwa ulikauka wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jua siri ya kuinua dhabihu kwa Bwana. Kama haujui kuinua dhabihu mbele za Bwana, kuna vita hautawahi shinda kwa maisha yako. Kuna mahali hautawahi fika kwa maisha yako. Wanasiasa si wajinga, wanapelekaga milioni 1 kwa kanisa. Wanasiasa si wajinga, wanapelekaga 500,000 kwa kanisa, wanapeleka kwa madhabahu ya Mungu. Wewe utaona ni harambee, ni kura yako wanataka. Haleluya. Lakini akipeleka mbele za Mwenyezi Mungu hivi, hata kama kulikuwa na kisirani ya shetani, hata kama kulikuwa na ugonjwa ukuje umuondoe mapema, unakuta ya kwamba ile kitu Mungu ameondoa kwa sababu ya ile dhabihu. Nimekuja kuongea na watu ambao wamekomaa kiroho, kwa sababu injili hii hauwezi ukaijua kama hujafika kiwango ya kiroho kuinua imani yako, kwa sababu watu wengi wako kwa level tu ya maombi. Utaomba, utaomba miaka mingi sana, utaomba miaka mingi sana, lakini wacha nikwambie hivi, siku ile utainua ufike kwa level ya kuinulia Mungu wako dhabihu hivi, hiyo kashida unaona. Kwa nini tufike tukuje tuinuliwe na Mungu, tukuje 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 tufike hapa tena turudi pale chini tena tuanze safari? Kwa nini tuhesabu pesa zetu kwa benki inafika 500,000, tena after miaka 2 unakuta ya kwamba hiyo akaunti ilifungwa? Hiyo akaunti kwa sababu ilifilisika, akaunti ilifungwa, iko dormant, ikafungwa, na wewe sasa una operate na M-Pesa ya simu shilingi 50 na 100. Kwa nini tutengeneze boma ambayo tumeshughulikia namna hii tena ikuje tuanze misukosuko? Wacheni waambie wapendwa, sikiliza nikwambie hapa, toka kwa pointi ile ya maombi tupu. Daudi alienda kuomba na akang'ang'ana sana, akamsihi Mwenyezi Mungu akamwambia hivi, tazama ni mimi nilikosea. Lakini Mungu akamwambia hapana, hii haitoshi. Ndio umetubu lakini haitoshi. Enda uchukue ng'ombe, enda uchukue mbuzi, enda kwa Arauna, nitolee dhabihu mahali pale, na ukiitoa kuanzia hapo maisha ya watu, magonjwa itaondoka, mashida itaondoka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie kitu, na niambia watu hapa asubuhi, ndio nipate hii neno asubuhi ya leo. Mungu aliniambia, sababu nauliza Mungu ni mpaka lini kanisa zitafungwa? Na najua watumishi wengi sana wanauliza Mungu hiyo jambo, kwa nini kanisa linafungwa ili hali wewe Mungu uko na uwezo wa kuondoa huu ugonjwa? Kwa nini kanisa linagandamizwa? Kwa sababu saa hii unakuta ya kwamba, hebu angalia kama saa hii Capital City, kuna kitu nyinyi hamjui. Levels hata za kiroho Capital City zinakuwaga juu, kwa sababu ndio mahali ambapo nchi yenu mumempatia ule mji mkubwa. Na unakuta mpaka spiritually kanisa za Nairobi zinakuwaga na neema kubwa sana, kwa sababu ndio zinaambukizaga hizi zingine ziko na huku. Lakini angalia, imeatakiwa hiyo kubwa. Sasa hizi za huku zinaambiwa endeleeni kuabudu, lakini zile kubwa ziko kule zimefungwa. Nikawa nauliza Mungu maswali mingi sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na Mungu akaniambia ni vile Kenya ambao wachungaji wamelala, wachungaji wameingia kwa raha, Wachungaji wamekuwa wabinafsi. Kwa hivyo hata mtu akwenda mbele za Mwenyezi Mungu, watu waungane waende wakatolee Mungu ibada mbele za Bwana, tuinulie Mungu dhabihu, kwa sababu ugonjwa kama huu unakuta hakuna. Ukienda kwa wale tuko na wao, huyu anashambulia mwenzake, huyu anafunga mwingine, huyu analaani mwingine. Yaani in the spiritual realms kuna vita ya makanisa. Na ndio unakuta ya kwamba hali ya kuinulia Mungu dhabihu ndio tauni kama haiweze kuondoka ile tuko nayo, haiwezekani. Mungu akaniambia niangalie, nisifanye kwenye ulimwengu, kwa hapa kwa nchi yetu, ni wapasta ama ni watumishi wangapi wanaweza kwenda mlimani 21 days kule kuomba wakinyeshewa na mvua na watoboe hizo siku. Na wengi wakinyeshewa utawakuta ICU. Ni wangapi wale wanaweza kwenda kutolea Mungu? Sasa Mungu aliniambia kungekuwa na watu wamesimama kila kaunti, kila kaunti, waende mbele za Mwenyezi Mungu, watoe ibada mbele za Mungu, wakae kule siku 21 kwa maombi, hii kitu haingeonekana tena kwa nchi yetu. Bwana Yesu ainuliwe sana.